Historia na unabii ni masomo ambayo tutaendelea kuendelea nayo. Mwanzoni kabisa tuliona kwamba historia na unabii ni vitu viwili vinafanya kazi kwa pamoja bila kukinzana, lakini tukaona kwamba pale unabii unapotabiri kutokea matukio, hata kama ni kwa mfano na mafumbo, historia huonyesha namna unabii ulivyotimia kwa tukio linalotarajiwa kutimia kwa uwazi na ndani ya wakati uliotolewa na unabii. Viongozi wa mawasiliano mnisaidie kuweka vizuri maandishi kule, hewa inakaa vizuri. Lakini jambo lingine tuliona kwamba historia ni kifaa cha kutimizia nini? Historia ni kifaa cha kutimizia nini? Unabii. Maana yake ili tuweze kuangalia ni lini unabii ulitimia, lazima turejee katika nini? Katika historia. Tunapojifunza habari za mnyama alikuwa kutoka kwenye maji mengi, kitabu cha Ufunuo sura ya 13, tunakuja sasa kwenye unabii, tunaangalia kama huyo mnyama aliinuka lini na wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafsiri unabii kwa uongozi wa Mungu unapata ufunguo unaoweza kufungua mlango na kuingiza ndani ya historia ili kufahamu namna unabii ulivyofanya namna gani ulivyotimia. Lakini pia ndiposa tunakuja kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3, ambapo ni kitabu ambacho kinatoa heri kwa watu wa Mungu ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni, ambapo Yohana katika kisiwa cha Patmo baada ya kuonyesha mambo yatakayotokea siku za mwisho, anatoa wito, anasema hivi: heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Neno kuyashika, persevere katika lugha ya Kigiriki, kwa maana wakati u karibu. Ufunuo 22:7 anasema hivi: tazama naja upesi, erchomai kuu, naja upesi. Heri yeye ayashikaye, persevere, maneno katika kitabu hiki, heri ayashikaye. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja kuwa tunaambiwa kwamba unabii ni mgumu, lakini mimi nawatia moyo kwamba unabii sio mgumu, kwa sababu ndio fundisho mojawapo, ni fundisho ambalo linalitambulisha kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuondoa unabii kwenye kanisa la Adventista wa Sabato, yaani sawa sana na umevuruga kanisa, kwa sababu unabii ndio ambao tunasimamia. Kusoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 17, tunaona kwamba kanisa hapo linatajwa kuwa na sifa mbili, lina watu wa Mungu ambao wana ushuhuda wa Yesu pamoja na kushika imani, ushuhuda wa Yesu pamoja na kushika amri za nani? Amri za Mungu. Ambapo kwa kitabu kile cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10 tunaona kwamba kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio roho ya nini? Ni roho ya unabii. Kwa hiyo ukiondoa unabii ndani ya kanisa, ni sawasawa umeharibu hadhi ya kanisa. Leo katika historia na unabii tunaenda kujifunza somo linalosema toka uumbaji hadi gharika. Kabla hatujaanza kuchimba kabisa ndani ya unabii wenyewe, tunataka kuwafikia wakina Danieli, wakina Shadraka, wakina Meshaki kule, tukafikia mpaka wakina Yohana kisiwa cha Patmo. Hapo ndio tutakuja kudadavua alama za kiunabii vizuri. Ila hapa kitu hiki kinaitwa unabii na historia. Kwa tunajifunza historia pamoja na unabii toka uumbaji hadi gharika. Mwanzoni tuliona kwamba huko juu Mungu alipoziumba mbingu na nchi aliweka manyota ya kila namna na akaumba na maulimwengu mengine ambayo hayakuasi kule juu, na tukaona sayari zote ambazo ziko juu, tulikuwa kwamba Mungu ndiye aliyeziumba. Tulipokuwa tunaangalia lile fungu la kwanza kitabu kile cha Mwanzo 1, ambapo tunaona kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi. Tukaona kwamba neno mbingu ni neno pana sana. Tunapozungumzia neno mbingu, tukaona kwamba ni zaidi ya angahewa hili tulilopo, ni zaidi ya angahewa hili tulilonalo hivi sasa. Tunaposema mbingu katika lugha ya Kiebrania ni neno shamaimu. Shamaimu maana yake ni zaidi ya atmosphere. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya mbingu ni sehemu pana, hata kule juu ambapo kuna manyota na manyota na manyota na manyota na masali mengine mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Pote hapo kwa mujibu wa Biblia tunaita kwa ujumla wake nini? Ni mbingu. Kwa sababu kwa Mungu alikuwa mbingu na nchi, manake yote hayo yako juu.
Shamaim kwa lugha ya Kiebrania maana yake mbingu. Mbingu. Tuko na hiyo sayari Mercury, Venus, Earth, tuko kwamba kuna sayari nyingine wanaigundua hapa, wameigundua inaitwa Ceres ambayo iko kwenye ukanda wa asteroid belt, wanaigundua inaitwa Ceres, lakini pia kuna sayari nyingine inaitwa Eris ambayo kila kukicha NASA wanaendelea kugundua sayari nyingi nyingi sana. Hii hapa nyingine inaitwa Makemake, sayari nyingi nyingi sana. Haya unayoona haya, hii asteroid belt pamoja na Kuiper belt objects, haya ni magimba ambayo pamoja na comets. Hii comet ni kale ambapo unaona usiku kanapita sha hapo kanapotea, hapo haya magimba mengine unaona kuna kanyota fulani kanapita, sasa nyota inatembea, kumbe nyota haitembei, kumbe ni vitu kutoka katikati ya Mars na Jupiter, lakini pia huku nyuma ya Pluto kuna vitu ambavyo vinatoka kule mbali vinakuja katika anga hewa letu, halafu tunaviona vinapita juu angani. Na unapoamka asubuhi, ile asubuhi tulivu. Nikisema asubuhi tulivu tunaelewa asubuhi tulivu ambayo haina radi, haina mvua, yani pametulia. Ukiangalia upande wa mashariki unaona kuna karangi fulani ya mezi. Wangapi kaona karangi? Yani kamekaa kama gold gold, sijui ni kani gani, yani nyekundu sio nyekundu, njano sio njano, yani kama vile gold fulani. Ile kitaalamu nikamwambia kwamba inaitwa zodiac light. Zodiac light. Sasa huko kunasababishwa na nini? Ili tuweze kuwa inazungulika hizi sayari. Inazungulika hizi sayari, jua lina aksi mwanga kutoka kwenye mng'ao wa hizi asteroid belt. Kwa hiyo asteroid kuwa ziking'aa na alafu ikakisiwa na jua, ndipo matokeo yake tunaona mwanga unaonekana upande wa mashariki. Kipindi kitoka hewani ni historia na unabii. Tunaendelea. Toka uumbaji hadi gharika ndio somo la leo. Endapo tutafanikiwa kulimaliza, Mungu atukuzwe, lakini endapo hatutafanikiwa kulimaliza itakuwa ni sehemu ya kwanza pamoja na pili, bado sio lile lile hapo kiongozi wa mawasiliano bado sio lile lile, lakini maneno haya yanasomeka kama from creation to the flood, kutoka uumbaji hadi gharika, from creation to the flood. God's creation day 1 to day 7, lakini tunakuja tuangalie vizazi na mambo yaliyofanyika kuanzia God's creation mpaka gharika. Na hii watafiti wa wanazuoni wa maandiko matakatifu wanasema kwamba the flood occurred 1656 years after creation, kwamba gharika imetokea tangu miaka 1656 ipite. Yaani ukianzia upande wa creation mpaka kwa upande wa flood, distance hiyo ni miaka 1656. Ndivyo ambavyo watafiti wa maandiko matakatifu wanasema. Kitabu cha Mwanzo 1:2 tunasoma kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hasa tuanze kuangalia, tuainishe hatua kwa hatua uumbaji ambao Mungu alifanya, God's creation day 1 to day 7. Jambo la kwanza tunaona kwamba siku ya kwanza aliumba mchana, yani day, na usiku night, kwa kutenga nuru light na giza darkness. Mwanzo 1:3 hadi 5 ukisoma utakuta kama kitu kama hicho. Siku ya pili tunaona kwamba Mungu aliumba anga hewa ambayo ni geography inaita earth atmosphere, anga hewa akaumba siku ya pili hiyo kwa kutenga maji ya juu ambayo kitaalamu inaitwa water vapor and other air composition, na ya chini ambayo yalifanyika bahari na vyanzo vingine vya maji. Usoma kitabu cha Mwanzo 1:6 hadi 8. Lakini siku ya tatu ndio kwa Mungu anaumba nchi kavu, yaani ardhi na bahari, kwa kuyakusanya maji pamoja na kuchipusha kila aina ya mimea ardhini. Mwanzo 1:9 hadi 13. Siku ya nne Mungu akaumba jua kwa ajili ya mchana, yaani day, mwezi kwa ajili ya usiku, yaani night, ili ziwe sababu ya majira mwaka na nyota pia, yaani magimba mengineyo, other celestial heavenly bodies. Mwanzo Wepo. Kwa vyote viko angani walikuwa wanapita, wanatumia jina la kuishi nyota. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu aliumba nyota, inamaanisha magimba mengine yaliyo juu angani ambao kwa Kiingereza other celestial heavenly bodies, au magimba yote yaliyoko juu. Mwanzo 1:14 hadi 19. Siku za uumbaji zikaendelea. Siku ya tano Mungu akaumba ndege angani, yaani aerial life organisms or creatures, aerial creatures, vitu vyote vya angani Mungu aliviumba siku ya tano, na nyangumi wakubwa na kila kiumbe cha majini, yani aquatic life organisms or creatures, aquatic creatures, kama vile manyangumi, masamaki na vitu tunayofahamu wewe. Lakini siku ya sita wanyama mwitu wa kufugwa na kila kiumbe hai nchi kavu, yani terrestrial life organisms or creatures. Na ndio siku ambayo mwanadamu alipoumbwa kwa namna tofauti sana na viumbe vingine. Aliumbwa kwa namna pekee sana, tofauti kabisa na viumbe wengine, na kumpa kutawala kila kitu. Kutoka kitabu cha Mwanzo 1:24 hadi 30. Na ni kweli hata wewe ni zaidi, vitu vyote Mungu aliviumba kwa kutamka, hivi ikawa vile ikatokea. Lakini alipofika kwa mwanadamu akainama chini kuchukua udongo, akafinyaga, akaweza pumzi ya uhai, akawa nafsi hai, akawa nafsi hai. Tunakuja sasa kwenye Sabato sasa, day of rest, siku ya saba. After God finished creating the heavens and the earth, he rested on the seventh day and called Sabbath day. Bwana Yesu asifiwe. Sabato hii ambayo tunaiendea sasa ni matokeo ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwabudu Mungu kwa sababu tumeumbwa. Tunamwabudu Mungu kwa sababu tumefanya namna gani? Tumeumbwa. Tunamwabudu Mungu kwa sababu tu tumeumbwa. Siku ya saba Mungu alikuwa ameshahitimisha vitu vyote. Kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya saba, sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Hilo ndio kumbuka kwamba Mwanzo 1:1 anasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Halafu Mwanzo 2:1 tunapoa mbingu na nchi zinafanya na gani? Zinakamilika, kila kitu kinamalizika, akatupatia Sabato. Na ndio maana Sabato ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanaichukulia Sabato kama mzigo, lakini ukweli ni kwamba, sikia, Sabato huwa inatakiwa iwe siku ya furaha. Yaani Sabato ambayo wewe hivi leo umekuja kuifungua ni siku ya ibada ambaye inakutofautisha ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu na wale ambao hawaitunzi Sabato. Nikisema hivi labda naweza nikakosea. Kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 20 sura ya 12 kutoka kwamba naliweka Sabato zangu ili ziwe ishara kati ya mimi na ninyi, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Mungu niwatakasaye ninyi. Lakini pia wakati mwingine tunaona kwamba ni Sabato ni kitambulisho kati ya Mungu na watu wake, ikiwa inaonyesha kwamba Sabato ambayo unaitunza inakufanya uwe unique. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umekaa hapa, wewe ni unique. You have a distinctive, hiyo ni broken, distinctive character. Yaani wewe uko tofauti na wengine, lakini kwa bahati mbaya hatuitumii uniqueness tulionayo, hatuitumii. Siku ya Sabato ni siku ambayo inawaita watu wake wakaabudu siku hiyo, lakini pia ni Sabato ambayo ni siku ambayo inatoa wito ya kuwafanya wale wanaoitunza waweze kuwaita wengine nao waingie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Siku za uumbaji zilizokamilika, ukifuatilia tunaona kwamba Adam na Hawa wanaumbwa na wanawekwa bustanini.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya sura ile ya pili na ule mstari sura ile ya kwanza mstari wa 26 toka mwanaume na mwanaume wanaumbwa, lakini pia kusoma kitabu kile cha Mwanzo tunaona kwamba Mungu anamweka Adam kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu anaweka Eden ili wailime na kuitunza ile bustani. Maisha ya Eden yanaendelea, na kila Sabato Mungu alikuwa anawatembelea pale Eden, anawatembelea kila Sabato, walikuwa wanaabudu. Kwa hiyo swala la kuabudu siku ya Sabato halikuanzia hapa, lilianzia kwenye uumbaji. Sasa hivi historia ya dunia ina takriban miaka 6,024. Nimekuwa nikikutoa mahesabu na kuwapatia leo tuko siku ya ngapi. Historia ya dunia mpaka sasa, huu ni mwaka 2024, na katika historia yote Mungu amekuwa akikutana na watu wake siku ya ibada. Hata hapa kwenye huu ufunguzi wa Sabato Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko karibu na sisi, yuko pamoja na sisi. Yaani hapa humuoni, lakini Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na sisi, na ni kanuni yake, ndio kawaida yake kukutana na watu siku takatifu yake aliyoiweka. Yaani Mungu hawezi kuweka kitu siku takatifu. Yaani Mungu hawezi kuweka kitakatifu halafu watakatifu ambao wanatekeleza hicho kitu wakatekeleza peke yao bila yeye kuwepo. Chochote kile kitakatifu ambacho wewe unakifanya, Mungu yupo katikati yako, kwa sababu ni nani? Ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni kanuni yake Mungu kukutana na watu wake siku hiyo. Ilikuwa ni kanuni yake Mungu, ilikuwa ni kanuni yake kabisa. Lakini huzuni ikaingia ulimwenguni. Adamu na Hawa walipokuwa wanafurahia mazingira, hatimaye wakavamiwa na shetani. Walipovamiwa na shetani wakadanganyika, na baada ya kuwa wamedanganyika, ndipo sasa wanafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Wanafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Na ukisoma Biblia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, wanapofukuzwa Mungu anaweka makerubi ambao wanakuja kuilinda bustani ya Eden ili ya kwamba usije kupata nafasi ya hao wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa wakarudi kwenye bustani ya Eden, wakachuma ule mti wa uzima, wakaula, wakaishi milele. Angalia upendo wa Mungu hapo ulipo. Hata mimi nauliza swali, compare vitu hivi viwili. Fikiria scenario hii. Endapo Mungu asipoweka makerubi wakaenda ile bustani ya Eden, halafu Adam na Hawa si wameshafanya dhambi na dhambi zimeingia ulimwenguni na taabu zimeshaingia na magonjwa na kila aina ya laana zimeshaingia. Haya, wachume ule mti wa uzima ambao ukiula unaishi milele, halafu wakaula, halafu waishi milele bila kufa, ila wapitie taabu, mateso na magonjwa. Kipi bora ukilinganisha na leo? Naam, bora walifukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Halo, sijui statement zangu mnazielewa? Maana statement zangu zimekaa kimkazo, sauti ya mkazo imekaa kimkazo. Kwa hiyo kama unielewi, kwa hiyo huo ni upendo wa Mungu. Mungu alikuwa hataki wanadamu waishi milele huku wakapitia taabu. Mungu alikuwa hapendi wanadamu waishi huku wanapitia mateso. Ndipo akaleta kifo. Kifo lazima kiingie, kwa sababu watu wanajua, watu wengi tuna notion mbaya ya kifo. Yaani hata mimi nilivyo cha mkazo hapa, siogopi kufa ila sitaki kufa. Yaani kuna mtu hapo, siogopi kufa ila sitaki kufa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kifo hataki kukiogopa. Wakati mwingine kifo ni mbaraka. Halo. Hivi unajua kifo ni mbaraka? Unajua kwa nini kifo ni mbaraka? Ngoja niwaambie kwa nini kifo ni mbaraka. Adam na Hawa wangechuma ule mti wa uzima wakaula, halafu wakaishi bila kufa, lakini wanapitia magonjwa, korona inakuja inawatandika na nini inakuja inawatandika, wanapitia mateso bila kufa. Hayo Tena. Kifo kinakuwa ni laana endapo mtu anakufa katika dhambi, lakini kifo ni baraka endapo mtu anakufa katika Yesu. Halo, omba Mungu akusaidie ili utakapolala mauti usife ukiwa guest, usife ukiwa unafanya uzinzi kwenye shamba la katani. Omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu usife ukiwa kwenye chumba chako ulichopanga wewe binti, ukiwa na kijana unafanya mambo yenu ya uzinzi. Omba Mungu usife katika mazingira hayo. Omba Mungu usife wewe kijana umemkaribisha binti kwako na unafanya mambo yako humo ndani. Omba Mungu usife katika hali hiyo. Habari njema ni kwamba wale watakao kufa katika Bwana wana heri. Bwana Yesu asifiwe. Siku Baba atakapolia, Yesu atakaporudi, wale waliolala, yaani ni sawasawa na mama mwenye mtoto anapompeleka mtoto wake kitandani, anampeleka kitandani, anamlaza pale, halafu baadaye asubuhi panakucha, anakwenda kumwamsha, "Njoo mwanangu." Ndivyo ambavyo Yesu hivi leo, Mungu hivi leo anaruhusu tulale mauti, ila baadaye atakapokuja aje kutuamsha tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huo mbaraka huo? Huo ni mbaraka wa hali ya juu. Kwa hiyo Adam na Hawa wakafukuzwa katika bustani ya Eden. Adam na Hawa, hiyo ni familia ya Hawa, ambapo familia ikaendelea, maisha yaliendelea kama kawaida. Kumbuka kipindi cha hewani historia na unabii. Kwa hiyo tunaongea, tutagusia historia kadha wa kadha kabla tutaingia ndani kabisa kwenye unabii, kwenye kuchimba ule mwenyewe, ule unabii wenyewe. Hapa wanazaliwa na watoto, vizazi vinazaliwa kwa Adam, ndipo sasa tunakuja katika vizazi, tunakuja hapo tunaangalia vizazi vya upande wa pili. Adam anazaa Kaini na Abeli, lakini tunaona kwamba baadaye siku zilivyoenda Kaini anamuua Abeli. Baada ya kumuua, ndipo tunaona kwamba Adam anazaa mtoto mwingine Seti ili kushika nafasi ya Abeli. Kwa hapo tunapata vizazi viwili, vizazi vya Kaini pamoja na Seti. Hebu tuende kidogo tuone baada ya Adam tunamuona kwamba anazaliwa Kaini, ambapo tunaona kwamba kitabu cha Genesis chapter 4 tunaona kwamba Kaini anamchukia ndugu yake, anamuua. Kwa nini alimuua? Eti kwa sababu sadaka zake Abeli zilikubalika kuliko za ndugu yake. Na kwa nini Mungu alizikataa? Ni kwa sababu alivunja utaratibu wa matoleo, kwa sababu ilikuwa ni agizo la Mungu ya kwamba sadaka ambazo zitakiwa zitolewe zilipaswa ziwe za wanyama, na mnyama alipokuwa anatolewa ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo, ilikuwa ni kafara ya Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni unabii. Kwa hiyo agizo la Mungu, Mungu anapoagiza kitu anakuwa anatoa unabii hapo baadaye. Kwa hiyo Mungu aliagiza, alitoa utaratibu wa kutoa matoleo kipindi hicho, ya kwamba matoleo yatakiwa yawe ni ya wanyama, kwa sababu Mungu alikuwa anatabiri ya kwamba ipo siku Yesu atakuja kuzaliwa ashike mahali pa mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo historia inaendelea, tunapaka kina makuhani kwenye ile hema takatifu, tutajifunza kule mbele, tutakuwa tukijifunza historia ya kanisa bado kwenye level ya chini kabisa, tutapafikia mahali hapo tunaona kwamba walikuwa wanaleta kondoo ili wachinje ndio mtu asamehewe. Mtu anatubu mbele, anaungama mbele ya kondoo, anaungama dhambi zake zinahamia kwenye kondoo, halafu kondoo anachinjwa mbadala wa mtu. Baada ya mtu afe, kondoo anakufa baada ya mtu. Kondoo alikuwa anamwakilisha Yesu. Kitabu kile cha Yohana, Yohana anasema kwamba tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Yesu anakuja badala ya mwanadamu. Kwa hiyo kondoo na wanyama vilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo. Kwa Mungu alipoagiza kipindi cha Kaini Abel ya kwamba sadaka ambayo itakuwa itolewe na wanyama ilikuwa ni unabii ya kwamba siku moja Yesu angelizaliwa, lakini akakaidi Kaini. Kaini akakaidi hiyo amri, akatoa mazao, akajidhani kwa sahihi, lakini na sadaka yake inakataliwa, lakini sadaka yake ya ndugu yake inakubaliwa. Baadaye huyu Kaini anamchukia ndugu yake na matokeo yake anamuua. Ukisoma katika historia ya kanisa tunamwona kwamba huyu Abel alikuwa ndio mfiadini wa kwanza. Kwa lugha rahisi ninaweza nikasema ya kwamba huyu Kaini.
Wa leo. Halo. Nikisema hivi nitawachanganya kidogo. Ndiye kiongozi ambaye anawatesa watakatifu. Nani Kaini anawakilisha kundi la watu ambalo linawatesa na kuwaua watakatifu. Kaini naweza nikamfananisha na Papa kipindi cha ile miaka 1260 kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798 katika unabii, pale ambapo watakatifu wengi walikufa, takriban zaidi ya milioni 50 walipoteza maisha. Ninamfananisha na huko Kaini, I mean Abel ni mfiadini wa kwanza kabisa katika historia ya kanisa, katika historia ya kanisa. Baada ya kifo cha Abel, tuna vizazi vinaendelea. Adamu anamzaa Seti, baadaye anamzaa Enosh, anamzaa Kenani, anamzaa Mahalaleli, anamzaa Jared, yani Yaredi, anamzaa Enoko, mtu ambaye Enoko, mtu ambaye anawakilisha kundi la watakatifu ambao watakutwa wako hai na kupaa kwenda mbinguni, kwa sababu Enoko yeye alifariki bila, no, I mean alipaa kwenda mbinguni bila kuonja mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni kiwakilishi cha kundi la watu wa Mungu ambalo Yesu atakapokuja watakutwa wako hai nao watapaa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatamani iweje katika maisha yako? Je, wewe unatamani Yesu akute uko hai au ufe kwanza Yesu aje kufufua? Katika vitu vile unatamani, yaani ungependa iweje? Na ufe kwanza kuweza kufufua au Yesu aje akute uko hai upae kwenda mbinguni ukae Enoko? Wewe unatamani uwe kwenye kundi gani? Bwana Yesu asifiwe. Uishi milele. Yote ni mema kwa sababu hiyo ni hekima ya Mungu. Baada ya Enoko anazaliwa Metusela, baada ya Metusela anazaliwa Lamek, baada ya Lamek anazaliwa Noa. Ukisoma leo nabii vizuri, hili kundi la Seti hili ni kundi la watu wa Mungu, ni kundi la watu wa Mungu, na ndio maana kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 pale ambapo maovu yanakithiri, Biblia inasema kwamba wana wa wanadamu wana wa Mungu walianza kujichukulia wake kwa wana wa gani? Wa wanadamu. Hiyo statement naomba usikize kwa makini hapo napoenda kufunga, kwa sababu muda wangu sio rafiki na muda umeisha. Naomba nifafanue hapo. Nifafanue hapo. Wana wa Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 ni wapi? Na wana wa wanadamu ni wapi? Wana wa wanadamu ni wale ambao wako kwenye kizazi hiki. Hiki kizazi cha Kaini. Kaini alipomwasi Mungu, kuanzia pale alipomuua ndugu yake Abeli, aliendelea roho ya uasi na chuki kwa Mungu hata vizazi vyake huyu Kaini, Enoch, Irad, Mehujael, Metusela pamoja na Lamek, Lamek ambaye ndiye mwanzilishi wa ndoa za mitaala. Lamek katika historia, Lamek ndiye aliyeanzisha ndoa za mitaala na mke zaidi ya mmoja, ndiye aliyeanzisha wakina Ada na Sila. Roho ya kulipiza kisasi ikajaa katika ukoo wa Kaini. Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo pale utakuta nani Kaini, nani kizazi cha Kaini, huyu Lamek akiwa na watu wawili, Ada pamoja na Sila. Pale anasema kwamba sijui nimemuua nani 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 kwa sababu hii. Utasoma vizuri hapo sasa, kutafunia kila kitu. Ukisoma pale utakuta roho ya kulipiza kisasi inaibuka. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ukoo wote wa Kaini, vizazi vyote vya Kaini viliendeleza roho ya uasi na wakaenda mbali sana, wakaanza kuabudu sanamu, kazi za mikono ya wanadamu. Kwa wakaanza kuabudu uhalisia, wakaanza kuabudu vitu halisia kuliko kumwabudu Mungu aliyeweka uhalisia. Wakaanza kuabudu vitu asilia, wakaanza kuabudu miti, wakaanza kuabudu sanamu za kuchonga, wakaanza kuabudu watu waliopita wa zamani, wakaanza kuabudu. Kwa hiyo ndio maana kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 6 wanatambulishwa kama wana wa Mungu kwa sababu wanatambulishwa kama wana wa wanadamu kwa sababu walianza.
Ambazo ni kazi ya mikono ya wanadamu, wakaanza kuabudu masanamu na ibada nyingine ambazo hazifai kwa Mungu. Lakini vizazi vya Seti ambao ni vizazi vya Adamu, wao walidumu kumwabudu Mungu na kuwa waaminifu kwa Mungu, wakaabudu Mungu, wakawa waaminifu kwa Mungu. Ndipo sasa hawa hapa wakina Seti wao walienda kuishi sehemu ambayo ilikuwa ni tambarare, lakini hivi vizazi vya Kaini walienda kuishi katika mji wa Henoko, ambapo mji wa Henoko ndio alioanzisha Kaini, aliita kwa jina mtoto wake wa kwanza, mji wa Henoko, ambapo mji wa Henoko ilikuwa bondeni kidogo. Kizazi cha Seti kilikuwa tambarare, halafu kizazi cha Kaini kilikuwa kwenye bonde kidogo. Sasa ikatokea wakaanza kuchangamana, na hapo ndipo Mungu alipoanza kukasirika. Vile vizazi vya Seti zikaanza kuchangamana na kizazi cha, yaani hawa wana wa Mungu wakaanza kuchangamana na wana wa wanadamu, vizazi vya Kaini wakaanza kuchanganyana kwa kuoa hawa, wakaanza kuoa hawa, na hatimaye wakaambukizana uasi, wakaambukizana maovu, wakaambukizana dhambi, na hatimaye dhambi ikaanza kukithiri, uovu ukaenea, kwa sababu wao wana wa Mungu tena wamejiharibu, wakaungana na hawa. Ndipo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kwamba wale wana wa Mungu wakaanza kuoa binti za wana wa wanadamu, ikiwa na maana ya kwamba hivi vizazi vya Seti ambavyo vilikuwa vinatambulishwa kama wana wa Mungu na wana wa Mungu wako katika siku za mwisho. Katika nyakati hizi wana wa Mungu ni watu wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Mungu kwa wanaotangamana na wana wa wanadamu, na hatimaye tayari walipotangamana tu ndipo uovu ukakwea kwenye jukwaa, dhambi, mauaji, kila kitu kikaharibika, rushwa ikaenea, na hatimaye Mungu akasema, ala, kwa sababu ya hiki kila chenye mwili utakifutilia mbali. Mungu akakasirika. Sikia nikwambie, hasira ya Mungu aliyokuwa nayo ilikuwa ni hasira ambayo ilikuwa na mchanganyiko wa rehema, na ndio maana hasira ikiwaka wanakufa, wanabaki masalia, wanaendeleza tena kizazi. Halo. Lakini hii hasira inayokuja katika siku za mwisho, Biblia inasema ni hasira isiyochanganywa na maji. Katika Ufunuo sura 14 ule mstari wa 9 12, pale tunakuta Biblia inasema kwamba ghadhabu ya Mungu haitachanganywa kitu gani? Na maji. Si mnasoma pale, haitachanganywa na maji. Ile maji kiunabii maana yake ni rehema, imetumika kama rehema. Halafu ghadhabu ni hasira. Kwa hiyo maana yake rehema na ghadhabu havitachangamana tena siku za mwisho. Maana yake ni kwamba siku dunia hii itakapoangamizwa yote, itakapoangamizwa hakutatokea watu ambao wataendeleza kizazi katika dunia tena yenye dhambi. Ila Mungu atakachokifanya ataweka mbingu mpya na nchi nini mpya. Na kupendekezea uwe kwenye kundi la watu ambao watarithi mbingu mpya na nchi mpya. Tusimame tuombe.